Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel Binatv. We know what you need.
Diamond akiwepo yeye, Zuchu wewe hupo.
Yeah.
Kutokujua jambo lolote la karibu la kifamilia kama lile imewashangaza watu.
Yeah.
Kauli yako ni ipi?
Kauli yangu lazima Watanzania wajue sisi tupo kama karibu kama familia, lakini by the way, mfano mimi siwezi kuacha tu kuzunguka na Baba Levo kuhakikisha tour yangu inaendaje, michakato yangu, sababu dakika za mwisho kinachotukutanisha sisi wote sehemu moja ni kazi. Kwa hiyo hata naamini hamna tajiri ambaye anampenda mfanyakazi wake ambaye hampi faida yoyote. Kwa hiyo si mimi nilikuwa katika kutafuta faida yangu, katika kupambania ndoto zangu, kwa kina Baba Levo huko tunatafuta tujue show tunafanya kwenye ukumbi gani, nani na nani atusupport. Kwa hiyo sikupata muda mrefu wa kuongea na Simba kusema kwamba Simba sijui kaoa, mimi nimeona tu. Sababu hata mzee hapa katikati nimeonana naye mara moja moja, kwa sababu mimi nimeomba tuseme kama likizo fupi tu ya kufuatilia swala langu.
Yeah.
Kwa sababu tuna mtindo wa kwenda ofisini mara kwa mara, kwa mzee mara kwa mara tunapanga mipango, lakini sasa nikaomba nichukue muda huu mimi binafsi kuhakikisha timu yangu itaondokaje, italala wapi, nani atatusaidia. Ndio kama hivyo kuwatafuta kina Manda, sio rahisi kuwapata matajiri hao ndugu yangu. Mara hapo huku kufosiana michongo kama Baba Levo naye mara aende kwenye jimbo lake huko, mara sijui arudi, mara tuna safari London.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo mimi mwenyewe kuona tu still imekuwa kama kitu fulani surprise.
Mheshimiwa mbunge.
Na uzuri wa Baba Levo yeye ndo anagombania ubunge, lakini yeye mwenyewe kajiimbia wimbo wa kampeni jimbo lake.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo
Na wewe Baba Levo ulikuwa na taarifa zozote za ndoa?
Mimi nilikuwa najua kila kitu wakati Diamond Platnumz anamuoa Zuchu, hatukuzidi 7.
Na wewe
Yeah, hatukuzidi watu 7 kwenye kushuhudia tukio lile.
kwa anatakiwa ampige simu Baba Levo.
Yes, kwenye tukio lile kama mtoto wa kwanza ilikuwa lazima nishuhudie mzee wangu akiwa anafunga ndoa. Na nataka nikwambie very simple. Mimi ndo mmoja kati ya watu ambao nilipigania mpaka nikatukanwa, nataka sio kumzalia Diamond, nataka kufanyaje, kwa sababu ya kupigania penzi lake la Diamond na Zuchu. Sijui kama unanielewa. Kauli zote nilizoongea ni kwa sababu kuhakikisha wale wanakuwa wapenzi na wanazaa watoto. Sasa hivi wameshaoana, wamefunga ndoa. This time ni kupambana na Zuchu aweze kupata mtoto. Na nimemfundisha, mimi na watoto wengi sana. Mimi na watoto watano, umeelewa vizuri? Na Diamond Platnumz sasa hivi ana watoto watatu. Na nimemfundisha Diamond namna ambavyo ya kutengeneza mazingira ya kupata mtoto mwingine wa kiume. Sijui kama unanielewa vizuri.
kwa Zuchu.
Kwa Zuchu kuna vitu nimemfundisha namna ya kuvitengeneza, hasa wakiwa faragha. Atapata mtoto wa kiume Diamond Platnumz, mtoto huyu atazaliwa na Zuchu, wanapendana sana na mapenzi yao ni yani huwezi kuingilia.
Sana.
Ile isha kusema talaka moja, talaka tatu vipi?
Nataka nikwambie kitu kimoja very simple. Nataka kuwaonesha kwamba Mange Kimambi kuna taarifa nazozipata ambazo ni zero. Watu wanampiga hela, dada wa watu yuko Marekani ana haha kule, analipa bili, wanampiga hela, wanampa taarifa ambazo ni zero. Sijui kama unanielewa, taarifa ni za uongo. Na moja kati ya watu ambao Mange alikuwa anataka taarifa za Diamond za ukweli, mimi ningekuwa namuuzia, ningekaa na Diamond, ambaye ndugu yangu Diamond, hii vipi niuze nipate walau angalau. Na negotiate na mzee wangu nimuuzie taarifa. Ningemuuzia zile picha za Zuchu na Diamond Platnumz, zile ambazo ampiga Diamond amshika Zuchu kichwani siku ile. Nakumbuka Zuchu alilia sana, machozi aliloa pale karibia kwa Sheikh Pote, aliloanisha vitu. Zile picha zote ambazo Diamond Platnumz alikuwa anapiga nilikuwa nazo. Video, nina video zingine kama Mange akitaka nitampa. Nina video zingine baada ya Shesa watoto kuzima kamera na kila kitu, mimi ndo nikaruhusiwa kuwasha simu ya Diamond, nikawa na warekodi. Baada ya hapo nikajia drop. Vitu navyo tuna vitu vingi. Kwa hiyo sisi kama WCB niwaambieni tu ukweli. Sisi tunataka kuona mzee wetu akiwa na furaha.
Sahihi. Sahihi.
Tunataka kuona mzee wetu akiwa na amani ya moyo.
Sana.
Amani, nawaambieni hapa, nawaambieni siri, amani ya moyo ya Diamond Platnumz kwenye mahusiano, kwenye mapenzi ni Zuchu.
Sahihi.
Na nitawaambieni kwa nini ni Zuchu. Moja, Zuchu mnayemuona pale sio binti mapepe msaliti ya limbukeni mluka huku na huku. Zuchu ni binti anatoka studio, katoka studio ameenda msikitini, katoka msikitini karudi nyumbani, kajifunika ushungi, amsubiri Diamond waje watafute watoto. Hakuna, sio mtu wanawake wengine wa kurukaruka mapaparu, mara anataka si hivi. Hana. Unamuona binti jinsi alivyo. Ni binti amefundwa, amefundishwa.
Haya mambo mengine, migogoro, kugombana kwenye mapenzi na kila kitu, ni mambo ambayo huwa yanatokea kwenye mahusiano yoyote. Wanagombana mke wa shehe na mme wake ambaye ni shehe, wanagombana. Hivi migongano ndani ya nyumba lazima iwepo, kwa sababu Diamond ni mtu ambaye wanawake, mabinti wenye umri kuanzia miaka 18 mpaka 26, 87% ya mabinti wote Tanzania wanatamani kudeti na Diamond Platnumz. Kwa Zuchu competition yake ni zaidi ya wa mabinti zaidi ya 800,000 ambao wote wanavizia hapo hapo kwa Diamond. Kwa lazima awe na wivu na lazima kuna muda fulani Zuchu kama Zuchu anaona kabisa labda mzee wangu anaweza akayumbishwa na mahusiano, lakini Zuchu ni mwanamke bora wa Diamond Platnumz. Nimefanikisha, wamefunga ndoa, sasa hivi naenda kufanikisha wapate mtoto. Zuchu atazaa mtoto wa kiume na Diamond Platnumz kabla ya 2027.
Watu saba ambao mlikuwepo, inadaiwa mama Diamond alikuwepo, ambaye tunaamini ni nguzo kabisa.
Tuko hapa. Yeah.
Hiyo vipi? Huoni mpaka wewe unakuwepo alafu mama
Nimetaja watu 7, wewe umejuaje kama hakuwepo?
kwa sababu watu
Wewe unajua unatabiri.
wanapoongea
Wewe unatabiri, mimi nakwambia uhalisia. Nimekutajia watu 7 tuliokuwepo pale. Mimi, Diamond Platnumz, Zuchu na Ustaz. Au ni wangapi? Watu 4 au watatu unawajua? Sasa unaongeaje kama hakuwepo?
kwa sababu kuna mama yake ndani.
Wewe unajuaje kama hakuwepo? Sasa wewe najua unataka nikupe siri kwamba alikuwepo au hakuwepo. Baki hivyo hivyo gizani.
Baba Levo, natamani kufahamu siku ya JP ya Jux, Diamond alikuwepo, Zuchu alikuwepo, lakini walikuwa wamekaa mbali sana.
Yeah. Walikuwa wamekaa mbali.
Na picha nyingi zilizokuwa zimuonyesha Zuchu alikuwa akionekana kama akakasirika kabisa.
Yeah.
Kwa nini hakukaa pamoja kama
Kwenye harusi ya Jux na mke wake Mnigeria, Diamond alikaa mbali pamoja na Zuchu kwa sababu walikuwa wamegombana. Haya, kuna shida gani? Wasigombane, yani ni watu gani? Nimekwambia migogoro ipo.
Kumbuka kitu
Walikuwa wamenuniana, wamegombana. Baada ya hapo
Sasa meneja akasema yule wimbo hakuupenda.
vesi mbaya ya nani?
Tosi shahidi, nimewaforce sana, nimepiga kwa sababu Tosi anashinda sana kina Waswahili, nimepiga sana nikamwambia Tosi mnaweka wimbo ni mbaya. Piga sana simu, akaniambia wimbo sijui nyinyi kutokana na talent yenu wewe na Meja mnaweza mkafanya wimbo mkubwa zaidi ya huo.
Yeah.
Umeelewa? Sasa mimi sikubisha. Sasa haimaanishi kwamba wewe wimbo umeukataa, wimbo wangu utakuwa ni mbaya. No. Mimi nikauchukua ule wimbo wangu mbaya ambao management nyingine hakupenda, nikafanya wimbo mwingine, nikafanya mwingine mbili na Meja, management ikachagua wimbo mmoja. Kwa katika ule wimbo ambao ulichagua, mimi sikuutoa wala sikuutiza wala sikuchukua neno mpaka sasa hivi ule wimbo uko. Kwa mimi nikachukua zile nyimbo zangu ambazo zilikataliwa nikaamua kuzimba mwenyewe kwa sababu mashairi ni ya kwangu, biti la kwangu.
Hilo ni kosa hilo.
Kwa mimi sikuona kosa la mimi kusema kwamba kuchukua wimbo wangu kuuimba sehemu nyingine. Even if hata nilivyompigia Meja akaniambia mimi nimelalamika kosa, kwa nini hakunipa taarifa? Nikamwambia sikukupa taarifa kwa sababu ule wimbo tuliofanya mimi na wewe ambao ulishapitishwa upo. Kwa mimi sioni faida ya kutoa taarifa, angalia kwa ule wimbo hauko katika mahesabu yenu, na wimbo mimi kwa sababu ni hatimiliki yangu, mashairi ni ya kwangu, mimi nina haki ya kuimba wimbo wangu kokote na msanii yote ninayemtaka.
Jamani, mimi nashangaa hivi sio ni nini ambacho kinasumbua kichwa.
Yeah.
Maelezo ni mafupi yanaeleweka. Wimbo walifanya, management ikaukataa, mwenye wimbo akauchukua, akamtoa Meja Kunta, akafanya watu wengine.
Chukua kaimba na mtu.
Huwezi kumpangia. Mimi mwenyewe nishafuta watu wengi sana kina Linux na nishafuta kwenye nyimbo zangu.
Kweli.
Unaweka mtu mwingine mnafanya naye kazi. Sijui kama unanielewa.
Ai, kweli.
Ni kitu cha kawaida sana.
Kwa hata uwasilishaji wake wa malalamiko alitakiwa aweke kama da mdogo wangu, labda utakiwa unipe taarifa, lakini maelezo yake yalikaa kama vile umeiba wimbo. Unaelewa? Kwa watu wengi wakachukua kama vile nimeibia nyimbo. By the way nilikaa kimya kwa sababu mimi na Meja tunaheshimiana sana. Mimi kwa Meja nawaheshimu sana, lakini tungesema twende neno tu neno mzee, mimi naongea.
Yeah.
Yaani mimi wimbo ni wangu, sema kusema nimeibaje wakati mashairi yangu yote.
Jibu ni lipi? Uliiba hujaiba?
Utajibia kitu chake mwenyewe.
na huo wimbo mwingine utautoa ambao umefanya
Hatutoi. Hatutoi. Nasema hivi, hatutoi.
kwa sababu
Atulie. No. Kama anataka wimbo mwingine utoke, kama anataka wimbo mwingine utoke, afute hizo kauli za kumsingizia msanii na kila kitu. Hiyo ndo shukurani ya kusema sasa tuendelee na mahusiano. Unajua huyu anaaminiwa na umma.
Kweli, kweli.
Ukishatengeneza kama ni mwizi ni nini, inatengeneza picha mbaya.
Haikai vizuri. Haikai vizuri.
Afu hatuwezi kukupa bonus ya kufanya tena kwa sababu Meja Kunta sasa hivi ukimwangalia Meja Kunta kiuhalisia, ukitaja wasanii top 110 hayumo. Nakwambia kweli, taja, nitakutajia wote ukitaka.
Singeli no?
Nakutajia wote wa Singeli umkuti Meja Kunta. Nakutajia wote, utamtaja Divoice, utataja Paten, utataja Swiss Agent, utataja Swiss nanili Makabila yuko namba 11 huko. Nakwambia kweli. Nakwambia kweli. Sasa kwa mfumo huo kufanya ngoma na Divoice ni kukupa nafasi ya kurudi tena kwenye top 10. You need to respect that. That's simple.
Jana tumeona show yako Divoice, umerudi mtaa nyumbani, umeua sana.
Yeah. Asante sana.
Na hiyo tumeona pia hata ulikuwa na bosi wako Diamond.
Yeah, asante.
Moja ya kitu ambacho kilitushangaza.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.